Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti tukiwa tunajadili majukumu ya mawaziri wa kaunti. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, kulikuwa na ile swala la uajiri ambalo ni swala ambalo limeibuka mara kwa mara wakati ambapo watu wanazungumzia utendakazi wa kaunti. Wiki iliyopita tulikuwa hapa na magavana, Gavana Irungu Kang'ata pamoja na Gavana Kiarie Badilisha ambao walikuwa wanaeleza ugumu wa kufanya uajiri sasa hivi. Labda tunaweza kuanza na wewe Raymond. Changamoto kuu katika kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa kaunti wanasalia wale tu wanaohitajika, pamoja na kuhakikisha kwamba ile rasilimali ambayo inafika kwenye kaunti haitumiwi zaidi ya nadhani asilimia 35 katika mishahara na recurrent expenditure. Hebu tueleze hilo swala la uajiri. Changamoto ni zipi haswa katika kaunti?
Naam, nafikiri Mheshimiwa, tulianza na ile naweza ita misstep kwanza, kwa sababu 2013 after tulianza the county government ugatuzi, tulikuwa hapo awali tuko na the defunct local authorities, na hizo ndizo zilikuwa zile serikali za mashinani huo wakati. Na the defunct local authorities walikuwa wameajiri watu wao, walikuwa wanaokota own source revenue wao wenyewe, walikuwa na structure yao. Sasa after the new constitution kulikuwa na ile kamati ya mpwito, the transitional authority. Kwangu mimi hiyo kamati haikukamilisha kazi yake, ingawaje kwa wakati huu tuko na IGRTC, lakini ile kazi ya transition yenye walifaa kukamilisha, from where I stand, hawakukamilisha kazi yao vizuri, kwa sababu jambo la kwanza kulikuwa na wale wafanyikazi walikuwa kwa defunct local authorities. Hao wafanyikazi walikuwa na CBA zao, walikuwa na mishahara yao na structure zao tofauti. Na wale zile serikali zilikuja za wakati huo hawakuwa na any legal framework kudeal na wao. Vile vile ukiangalia structure ya county iko na zile sector, iko na departments 10.
Naam.
Na kama basi ni lazima tungepeana services, serikali lazima zingeajiri, bring in experts kwa counties. Kwa hivyo sasa ulipata wale tulipata pale, whether walikuwa na huo umaarufu ama hawakuwa nao, wale hawangeguzwa na wale magavana wa kwanza. Lakini mimi nasema hivi, ile changamoto kubwa zaidi ni kwamba tumekuwa hesitant to devolve the functions zile ziko schedule 4 zikifuatana na rasilimali, attendant resources. Na hii imekuwa changamoto kubwa. Sisi tumekuwa tukijaribu kunegotiate na serikali kuu kwamba kama ni upande wa agriculture, kama ni upande wa health, kama ni upande wa lands, yale majukumu yametwikwa kaunti, yapatiwe kaunti na hela za kufanyia hizo kazi. Kwa sababu sasa wakati kaunti zinapatiwa hizo majukumu and there is no attendant resources to follow, ule anaumia ni mwananchi.
Naam.
Naam.
Daktari Winnie, kwa sababu unasimamia hicho kitengo cha huduma kwa umma, tuelezee zile changamoto ambazo zinaibuka wakati ambapo mnataka kufanya uajiri na haswa wakati ambapo baadhi ya wafanyikazi wanapostaafu.
Okay. Asante sana Mashirima. Mwanzo ningetaka kutilia maanani vile Waziri Raymond amesema ya kwamba kuna changamoto hiyo ama disconnect ile tulipata wakati tumeingia kwa county government, particularly sisi in 2022. Tukapata waajiriwa ni wengi zaidi kushinda zile resources tuko nazo za kulipa mishahara. Na hao waajiriwa walikuwa wametokezea all the way kutoka wakati wa local authorities ambao walikuwa inherited na county governments. Kisha alafu msimu wa kwanza na wa pili, governors wale walikuwepo waliongeza waajiri wao wa kazi. Sasa kuingia katika hii the third cycle ya ugatuzi, tunaona ya kwamba wale wafanyikazi tulipata ni wengi.
Na watu wengi wanakuwa na expectations wakati campaigns zinafanywa ya kwamba magavana wakiingia wataenda waajiri watu wao. Lakini hilo si jambo linaweza kutendeka rahisi vile. Kwa sababu kama sisi tuseme kwetu upande wa Murang'a, kuna wale tulipata sasa wametoka the defunct local authorities, wale walikuwa wameajiriwa na the previous serikali ya ugatuzi, na sasa tukapata ya kwamba hao watu ni wengi. So ile mwanya gavana wetu angepata ili kazi ifanyike ni kuajiri to the technocrats. Na unaonelea ya kwamba hata akiajiri chief officers aliangalia sana habari ya qualifications ili wakuja wasaidie wale walikuwa wameajiriwa kufanya kazi. Ukiangalia habari ya kufanya kazi katika sekta ya umma na ugatuzi in particular, ni ya kwamba expectations za watu wetu hapo mashinani sio kama zile ziko kwa private sector. Expectations ni ya kwamba watu wale wameajiriwa kazi lazima wafanye kazi na wapeane huduma. Lakini sasa hiyo balance ya kwamba uko na wafanyikazi ambao pia unahitaji kuwalipa kiwango ile imeambiwa katika Public Finance Management Act, hiyo inakuwa tashwishi. Kwa sababu kutoka kwa PFMA tunaona 35% ndio iko supposed kwenda kwa mishahara, 65% ndio iko supposed kwenda kwa development.
Mshahara.
Lakini kwa kaunti nyingi juu ya hii ballooning na bloating wage bill, hiyo inaonekana ni changamoto kiasi. Sasa vile tunafanya katika kaunti nyingi ni kuhakikisha ya kwamba tumetilia mikakati mingi ya kuongeza own source revenue. Kwa mfano katika Murang'a County tukitumia ile automation tuliweza kuongeza own source revenue kutoka ile ilikuwa inaokotwa ya half a billion, 520 billion million wakati tuliingia, na sasa tuko at 1.2 billion, hoping mwaka huu tutaenda to 1.4 billion. So lazima tutie mikakati zaidi ili tuhakikishe ya kwamba hiyo delicate balance ya ile pesa ambayo inalipwa wafanyikazi na ile tunatega ya development imekaribiana.
Naam.
Kwa Murang'a tuko at 45, 44% na tunaendelea kutia hiyo chini, kupeleka chini, tukiendelea kuraise ama kuongeza the own source revenue. Tukikuja habari ya kuajiri watu, ni vizuri sana kutilia maanani ni nini uliahidi wananchi. Na vile mawaziri wenzangu wamesema, mara nyingi magovernors na ma MCAs, hata wabunge MPs, wakifanya campaigns huwa saa zingine wanafikiri ni rahisi sana kupeana ile ahadi ama kutimiza zile ahadi. Lakini wale ambao walikuwa na manifesto mzuri, kulingana ya kwamba walikuwa wamesikiza vile ground inasema, wanaweza kuendeleza hizo mipango. Kwa mfano tukichukua mfano wa kwetu Murang'a, ni ya kwamba manifesto ya gavana wetu Dr. Irungu Kang'ata ilikuwa to a big extent imeandamana na vile watu walikuwa wanataka mashinani. Kwa hivyo hata wakati tuliingia kwa county, tulielekeza rasilimali nyingi zetu kwa hizo manifesto na kulingana na matakwa ya wananchi. Uajiri wa kazi ya watu kuongeza the employee number sio rahisi, kitu rahisi, na haifanyiki vile watu wanafikiri, kwa sababu sasa kama unaangalia hiyo mambo ya wage bill, lazima ufanye balance. Huwezi kuenda ukiajiri ukiajiri, na ndivyo maana mara nyingi unaona hata wale washa retire hatuwezi kuwa replace. Hata wale wame exit natural, pengine kuaga dunia na kadhalika, ama transfers, hatuwezi kuwa replace, kwa sababu tukiwa replace ni kumaanisha wage bill itaenda chini. So vile sasa inafanyika ni ya kwamba kama mimi waziri wa public service ni kuencourage na kuhimiza watu wetu wale tumeajiriwa na serikali ya kwamba ingawaje tuko wachache na hatuwaongezi wale ambao wameondoka katika public service, tujitahidi kabisa ili zile huduma tunapeana zisije zikashuka hata kidogo. So unaonelea ya kwamba saa zingine hata unafanyisha watu kazi zaidi kwa sababu namba yao ya wafanyikazi ni kidogo kulingana na matakwa ya wananchi wetu.
Naona Lucas anataka kuongezea hilo swala la uajiri. Maana mkiwa mnasema kwamba kuna ugumu katika kuajiri kwa sababu mnajaribu kushukisha ile wage bill iweze kufikia vile viwango ambavyo vinahitajika kisheria. Nikiangazia kama kwa mfano masuala ya kilimo, ufugaji na uvuvi, Wakenya wengi wamekuwa wakilalamika kwamba extension services ni kama zimeenda chini kwa sababu hawa extension officers hawapo. Lakini sasa nyinyi mnatueleza kuna hiyo changamoto ya uajiri. Labda tueleze katika kaunti ya Migori mnaweza kutatua changamoto hii kwa njia gani?
Kwanza kabisa, Mashirima, swala la uajiri, swala la bajeti katika serikali gatuzi ni swala nyeti sana, kwa sababu ingawaje sheria zinasema kwamba asilimia 35 peke yake iende katika kulipa mishahara, asilimia 65 iweze kwenda katika maendeleo. Leo hii sina uhakika kwamba kuna kaunti hata mmoja hapa Kenya ambayo inatumia chini ya asilimia 50, 50% ya hiyo budget kuweza kupeana maendeleo. Kwa hivyo ni swala ambalo sisi kama taifa la Kenya, serikali gatuzi na serikali kuu, lazima tuketi chini tufanye maongezi. Haiwezekani ya kwamba katika budget ya trilioni 4 serikali gatuzi 47 zote zinapata karibu bilioni 600 peke yake. Hiyo ni kama asilimia, it's about a fifth or something like that ya budget yote, na ilhali functions nyingi ambazo zinaambatana na mwananchi zimegatuliwa, ikiwemo kilimo, ikiwemo masuala ya afya, ikiwemo barabara, ikiwemo masuala ya biashara, ikiwemo masuala ya maji na mengine mengi.
Maji.
Kwa hivyo hapo bado kuna mazungumzo ambayo lazima sisi kama Kenya, kama Wakenya, kama nchi, wakiwemo maseneta wetu, kwa sababu senators katiba iliwapatia jukumu ya kwamba wasimamie they be custodians ya masuala ya devolution. Kwa hivyo hapo ni swala ambalo ni la muhimu kuongelea. Lakini tukirudi katika kaunti ya Migori, ndio masuala ya extension ni swala ambalo hata mimi ambaye ninasimamia hiyo idara nitakubali ya kwamba tuko na gap kubwa kati ya tunao wahitaji na wale ambao tunao. Mengine yamesha semwa na wenzangu hapa. Kwa hivyo tunajaribu kufanya vipi kuweza kubridge, kuweza kupunguza huo mwanya ambao uko hapo. Kwanza kabisa hivi majuzi tuliweza counties fulani katika nchi hii, tukiwa na ufadhili wa World Bank tuliweza kupata agripreneurs. Ni vijana ambao wamehitimu kwa masuala na mafunzo ya kilimo ambao tumewachukua kama interns waweze kusaidia, lakini hata hapo bado internship ina muda wake. Haiwezi kuwa kwamba utakuwa na intern miaka yote, kwa sababu pia hao wanataka wakaingia katika nyadhifa permanent positions katika serikali ya county. Lingine ambalo tumejaribu kufanya ni kwamba tumeweza kufanya wakulima wakapata mafunzo pasipo kutembelewa na extension officer. Sasa hivi tuko na teknolojia kwa mfano ambayo inaweza ikapeana mafunzo fulani kwa wakulima pasipo kubidi kwamba waweze wakatembelewa, lakini hata hizo bado they are temporary gaps to a permanent problem. Solution ni kwamba lazima tuweze kuketi chini tukafanya mazungumzo ya kina ili tuweze kutatua shida. Haiwezekani kwamba kaunti zote zinanungunika na ilhali hatujawahi kuwa na mpango wa kikao kuweza, kwa sababu devolution sasa hivi ni miaka zaidi ya 10, miaka 13. Imefika ule wakati ambapo we have learned our lessons. Tumeweza kuelewa ugumu uko wapi, tunaweza kufanya vipi ili tukaweza kuinua hali ya utendakazi wetu kama serikali gatuzi za nchi hii.
Naam. Monica, kama waziri ambaye unasimamia afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kila kaunti imepata changamoto zake, haswa na wahudumu wa afya ambao wanalalama kwamba mazingira yao ya kazi hayako sawa, wanafanya kazi kwa saa nyingi zaidi kwa sababu wako kidogo. Tueleze hii changamoto wewe kama waziri. Wawakilishi wadi watakuita kwenye bunge la kaunti waseme mbona huduma za afya hazisongi, mbona wahudumu wa afya wanalalamika. Changamoto kama hizo unaweza kuzishughulikia kwa njia gani na wadhifa wako unaruhusu kufikia wapi katika kusuluhisha?
Asante sana Mashirima. Niseme kwamba Shida ambazo ziko kaunti zinakuwa nyingi zaidi inapofikia katika sekta ya afya. Kwa sababu sekta ya afya ni ile inagusa maisha ya mwananchi. Afya inagusa maisha ya kila mmoja. Kama si wewe mwenyewe, ni mtu ambaye ni wa kwako. Kwa hivyo shida hizi ziko Mashirima. Mimi nimeingia idara ya afya miezi 4 ambayo imepita na nimepata mgomo ya madaktari, mgomo ya wale clinical officers, mgomo wa nurses, mgomo wa UHC ambao unaendelea na imekuwa ni changamoto katika kupeana huduma katika kaunti. Lakini niseme hivi, ile approach ambayo mimi nimechukua kwa usaidizi wake governor pia, niseme dialogue ni muhimu. Sababu matakwa yao mara mingi ni genuine na saa zingine inakuwa ni ile tu kusema tunataka promotions, tunataka hii, licha ya changamoto ambazo umesikia mawaziri wenzangu wakisema. Kwa hivyo ile sisi tumefanya tangu mwezi wa kwanza mwaka huu ni kuitisha dialogue na KMPDU, ile kuko ya clinical officers, kuitisha kikao na wao wote, kila kikundi tuketi na wao na tuwasikize na pia watusikize kama kaunti, tuambie ndio kaunti ni mzazi wenu, lakini huyu mzazi ana mapato kufikia wapi? Anaweza tatua nini, hawezi kutatua nini? Kwa hivyo tumeweka dialogue katika kaunti yetu na hizo sekta zote. Na niseme tu kuchangia mambo haya ya wafanyikazi na mishahara ambayo wanachukua kulingana na mapato yale kaunti wanapata, kwamba sekta ya afya katika kila kaunti ndio inachukua yale mapato mingi zaidi kuliko idara zingine. Na niseme pia hakuna kaunti ambalo limetosheleza wale wafanyikazi wanahitajika katika hospitali, katika zahanati, katika sehemu lolote lile ambapo afya inapeanwa. Kama hospitali yetu ile tuko na county referral level 5 moja katika kaunti. Hospitali hii tunahitaji nurses, wale wauguzi 250 kupeana huduma kamili. Lakini kwa wakati huu wale tumeajiri katika permanent and pensionable ni 90, 90. Kaunti imefanya nini ili iweze kubridge hiyo gap na kuweza kutatua shida ambazo ziko katika hiyo hospitali? Ile internship ambayo mwenzangu ametaja hapo, inabidi kaunti inakuwa innovative ili uweze kuwa na njia za kutatua hizo shida ambazo uko nazo. Sisi tumekuwa na interns, tunachukua interns karibu 30 na pia kwa wakati huu tunajaribu kuchukua wengine katika contractual basis ili waweze kuokoa ile. Sababu magonjwa si vitu ya kubisha hodi, huwezi jua wakati gani unahitaji huduma gani, lakini tumejaribu vile tunaweza. Niseme tu kwamba yale makosa yalifanyika hapo awali wakati ugatuzi ulianza. Kwanza ni ile Transition Authority. Waliweka job groups kwa county. Kuna yale ambayo yangeangaliwa kwanza kabla waseme director fulani akwe. Director wa county hawezi toshana na director wa national katika job groups. Wangeweka kwanza kupiga msasa na waseme county wanaweza nini na county hawawezi nini. Nipeane tu mfano. Katika Elgeyo Marakwet pesa ambazo tunapata kwa exchequer ni pesa bilioni 4. Bilioni 2.4 zinaenda katika mishahara. Inabakisha 1.6. 600,000. 600 million, sorry. 600 million inaenda katika county assembly. Tunabaki na 1.1 ama 1 billion ya kwenda development. Ukisema uweze kufika ile 35% haitawezekana. Utafika 50, 52%, ufike ngapi? Na niseme tu kwamba counties kama Elgeyo Marakwet na counties zingine ambazo zinapata hiyo exchequer pesa kidogo, ukifika pia kwa own source revenue, Elgeyo Marakwet ni county ya mashinani, ile iko chini. Parking Elgeyo Marakwet huwezi fananisha na Nairobi ambapo utalipa parking labda 300.
300, 400.
Kwetu wale watu ambao wana magari ni wachache sana. Parking kwetu utalipisha shilingi 50. Ni lini utasanya shilingi 50 iweze kuja kulipa madaktari wengi? Na ndipo hivi majuzi gavana wetu Alituamuru tutengeneze policy ingine inaitwa locum policy. Hiyo locum policy itatusaidia sababu sisi madaktari wengi hawezi kuwa attracted kuja Elgeyo Marakwet. Tukuwe na locum, wale wanatoka Eldoret ambapo si mbali sana na kwetu, waje pale wapeane huduma, wakienda kwao tuwalipe pesa kidogo, sisi tupate huduma na pia watu wetu wapate huduma. Kwa hivyo kwa changamoto hizi zote ambazo tuko nazo kaunti, kuna ile tunaweka innovation, tuna approach partners, tunafanya mambo mengi ili tunapolia kwamba ile ugatuzi wa pesa hujafanywa kutoka katika serikali kuu, tunajaribu kufanya pia tuone katika kaunti tunaweza kufanya nini kupeana huduma.
Kuna mmoja hapa anauliza kuna tofauti gani kati ya waziri wa kaunti na waziri wa kitaifa? Ng'ang'a, labda unaweza kujibu swali hilo.
Niseme utofauti ni kulingana na mamlaka na ile jurisdiction. Utapata waziri wa county, of course, yeye mamlaka yake iko katika imesimamia tu ile county ambayo ameteuliwa. Naye waziri wa kitaifa mamlaka yake ni katika nchi yote. Jukumu la pili, tofauti ya pili utapata ni kwamba katika ile wadhifa wa national ni kwamba kuna ile systems, ile officers ambaye inakusaidia kutekeleza ile kazi na experts wenye wamekuwepo. Unaona sasa kama national government imekuwepo miaka 60 na zaidi, counties zimekuwepo miaka 13 tuseme hivi. Kwa hivyo expertise katika national government imekuwa na imekuwa refined much more better than you will find in counties. Utapata pia professionalism iko sana kwa national than in counties because systems bado kwa counties ndio zinaingia. Kwa hivyo kuna huo tofauti. Pia katika ile privileges, ile ya waziri wa national ni tofauti sana na waziri wa county kwa sababu iko defined katika ile SRC chart ambayo what is the national government waziri is eligible for na the same kwa county. Pia utapata the issues, the mandate, sababu mandate ya county government imepeanwa in schedule 4 na pia ya national government. Kwa hivyo majukumu ni tofauti. Ile kazi sisi tunafanya sio ile waziri wa national anafanya. Kila mtu mandate yake ni tofauti na sisi, sababu sisi tunaangazia majorly service delivery na wale ni regulation, management, control na vitu na standards, vitu kama zile. Kwa hivyo unapata number 3, utapata pia budget wise, waziri wa national government anasimamia mabilioni, sisi ni mamilioni. Kwa hivyo pia pale ile ni nini tofauti. Pia utapata waziri wa national, other than the ministry itself, kuna other national government agencies, kuna state corporations zenye ziko chini yake. Waziri wa county utapata ni chache mno, utapata labda ya maji ama hospitali. Very few county corporations are in place. Na saizi ndio counties zinajaribu kurejelea katika kuona kama zina establish corporations. Mashirima, pia nikirejelea katika ule mdahalo wenzangu wamechangia. Mimi wakati nimeteuliwa waziri wa ardhi, nimepata kwamba katika wizara yangu kulikuwa, katika kaunti mzima nilikuwa na surveyors 4 na kaunti yangu iko na counties 9. Kwa hivyo kuna zingine hazikuwa zinapata huduma. Kwa hivyo unapata sasa mambo ya mashamba ni mambo muhimu sana katika nchi. Kwa hivyo wakati sisi kama serikali we are not present, magenge yanaingia na yanaanza kupora wananchi. Kwa hivyo it results to failure of government. Unapeana nafasi sasa ya magenge kuingia kuanza kutekeleza jukumu ambazo ni za serikali. Kwa hivyo sisi kama nchi tunahitaji hii kuwe mdahalo moja ambayo tunaifaa kuiangazia katika the Devolution Conference yenye inakuja kule Homa Bay. Tujadiliane kwamba are we setting counties to fail and entrench failure of government at the county level, wakati utapata magenge yanaingia kufanya kazi ambazo zinafaa kufanywa na serikali. Utapata for example, nimeona katika wizara zetu za agriculture unapata kuna watu ambao officers wa county ambao wanafaa kupima nyama. Unapata sub county mzima ni mmoja na watu bado wanakula nyama. Sasa nani anapima zile nyama ambao wananchi wanakula? Kwa hivyo tuna allow sasa magenge makateli yanaanza kuingia kufanya huduma ambazo zinafaa kuwa zinafanywa na serikali. Kwa hivyo if we don't look at this issue very well, tuta set up counties zikuje kuanguka katika majukumu ambazo yanahitajika. Sisi kama Machakos vile tumejaribu kujitahidi kujitoa katika ile shida ya kubalance budget, tumejaribu kuinua on source revenue yetu from 1.2 billion to 1.7 billion, na tumeweka mikakati zaidi kuzimba ambazo zile mianya ambayo wengine wamekuwa wakipora pesa siku za hapo nyuma, wamekuwa wakipora pesa kutoka kwa county. So tukiziba hizi mianya, ndio sasa tunajaribu kuona kama tunaweza boost ile on source revenue, ndio tuweze kupata legroom zaidi, ndio tuweze kufund much of operations. Na mimi naona the way counties zitaweza ku be able ku engage national government on most of these things ni by making sure kwamba zimeimprove on source revenue. Na nikiangalia vile magavana wengi wamejaribu, kwetu tumeweza kuinua pesa na nimesikia wenzangu kwao pesa zao zimeenda juu. Naona kwamba siku zijazo wakati counties zitaweza kuwa na a good on source revenue, itakuwa possible wao kuengage, kuangaliana macho kwa macho na serikali kuu na kuhimiza ile funding ambayo inaenda kwa counties iweze kwenda juu, sababu vile iko sasa imekuwa ngumu sana kubalance ile mahitaji ambayo tunafanya kazi.
Naam, tutakaporejea mtazamaji, tutakuwa tunazidi kuangazia yale maswali ambayo yameingia kwenye nambari yetu ya rafa 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Je, unajua majukumu ya mawaziri wa kaunti na unawajua mawaziri katika kaunti yako? Wasiliana nasi kupitia nambari hiyo ya rafa 22422, kisha tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Pia tutakuwa tunaangazia yale ambayo yamesemwa na baadhi ya wananchi kutoka kaunti mbalimbali.